Baada ya wananchi kudai kuwa kuna tishio la utekaji watoto katika eneo la Bargishi, kata ya Daudi, halmashauri ya mji wa Mbulu, mkoa wa Manyara, jeshi la polisi mkoani hapa kupitia kwa kamanda George Katabazi limekanusha taarifa hizo na kueleza kuwa ni hofu tu, lakini tukio hilo si la utekaji. Taharuki ilizuka katika eneo hilo la Bargish na kumshambulia mwanaume mmoja aliyekuwa na gari aina ya Noah kwa hisia kuwa anahusika na matukio ya utekaji wa watoto, hali iliyopelekea kuharibiwa kwa gari lake na yeye kujeruhiwa maeneo mbalimbali ya mwili wake. Taarifa hiyo ilizua hofu miongoni mwa wananchi. Jeshi la polisi linaeleza ukweli wa jambo hilo.
Ni taarifa kama siku 3 kuwa kuna tuhuma kwamba mtoto ametekwa, lakini sio kwamba ametekwa. Mtoto hakutekwa, alikuwa kama amechanjwa. Sasa tunachunguza kwa nini mtoto huyo alichanjwa, na inaonekana watu wakawa wanahisi kwamba kuna mtu, kwa mujibu wa yule mtoto, kuna mtu anataka kumteka. Lakini sasa tukawa tunaangalia ushahidi, je, kweli nani alikuwa anataka kumteka, mazingira. Basi tuchunguze zaidi hizo tuhuma za kuteka. Lakini kwa hiyo watu wakawa bado wana mawazo hayo kwamba huyu mtu alikuwa anataka kuteka huyu mtoto, lakini bado polisi kwa tunaangalia, kwa sababu bado uchunguzi ulikuwa unaendelea, utekaji ukoje na ushahidi ukoje. Kwa hiyo ilikuwa bado ina utata. Kwa hiyo watu kwa hisia wakawa wanajua kwamba kuna mtu mmoja ambaye alionekana maeneo ya huko wakawa alikuja, inasadikika alikuja kwa ajili ya shughuli za kuangalia madini, uchimbaji wa madini. Kwa hiyo wakawa wamemtilia shaka, wakajua ni ana nia mbaya, wakajichukulia sheria mkononi, akawa wamemjeruhi. Kwa hiyo amelazwa hospitali pale nani Mbulu, na vile vile walichoma gari yake. Kwa mazingira kwa ujumla ndio hayo, lakini bado tunawashirikia watuhumiwa karibia 9, tunaendelea kuwahoji. Sio kweli, mtoto yupo. Mtoto yupo kwa sababu angetekwa tungejua ametekwa, lakini mtoto yupo. Tumejipanga, tunatumia polisi kata, wakaguzi wa kata, endelea kutoa elimu, kuendelea kutoa elimu kwa sababu mtoto huyo yupo, hajatekwa. Kikubwa ni elimu, kwa sababu ni taharuki ambazo zinakuwepo, watu wanakuwa, ni swala ambalo limezagaa mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali, lakini kikubwa ni kuwaelimisha wananchi, kwa sababu taarifa ambazo zinatakiwa kupatikana tujue mazingira halisi ni yapi. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wasiendelee kuzua taharuki na kujichukulia sheria mikononi, kwa sababu vyombo vipo, kama wahusika wapo, sababu wangeweza kupoteza maisha ya yule majeruhi bila kuchunguza, na wakichunguza wakuta mtu alikuwa na shughuli zake za kawaida. Na watu wanaojichukua sheria mkononi, ikiwa ni mob justice, inakuwa wakati mwingine inaweza kaleta madhara baadaye kuja kuchunguza na kukuta hata mtu mwenyewe hahusiki kwa swala lolote, na hilo linaweza likamkuta mtu yeyote. Kwa hiyo swala sio kwamba ni la mtu fulani, hata yule mtu anayefanya kuna kipindi anaweza akafanyiwa yeye. Kwa hiyo lazima ajue kwamba kuna madhara makubwa, wakafanya mlengo akawa sio yeye. Kwa hiyo waache ni hisia, kuachana na hisia na kufuata taratibu na sheria za nchi, ikiwemo kuripoti kituo cha polisi na kwa viongozi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.